Katika vitu vinavyotakiwa kufanyika siku ya Ijumaa kwa sisi, anasema faakthiru minasalati alayya, faakthiru, akusema niswalieni, kasema faakthiru, kithirisheni kuniswalia. Yani siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa aswaliwe, lakini ndani ya siku ya Ijumaa faakthiru, kithirisheni. Nani leo kuanzia alfajiri mpaka sasa kisha mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi? Ni sunna hiyo. Yani inatakiwa sasa hivi unakuja hapa ushavuruga kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache mara 5,000 ndio unakuja hapa msikitini. Tumechelewa, inshallah Mwenyezi Mungu Ijumaa inayokuja atujalie. Anasema miongoni mwa vitu vinavyotakiwa vifanyike katika siku ya Ijumaa, atabikiri ilal masjidi, kuja mapema msikitini. Mimi hapa sasa hivi natoa hutuba, naona kuna watu wengine wanaingia, wanakuja. Natakiwa mimi ndio wa mwisho kuingia msikitini kama khatibu na imamu katika siku ya Ijumaa. Natakiwa niwe wa mwisho, watu wote ni wakute washafika. Mnaweza kusema kama mgeni rasmi, ndio mgeni rasmi mwenyewe leo siku ya Ijumaa, mimi ninayohutubu, wote nikukuteni. Inawezekana kwa mnalijua hilo mmelisahau, basi wiki ijao njoo mapema. Katika sunna za siku ya Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe. Haya, tujihesabu humu ndani, wangapi tumevaa nguo nyeupe? Hii ni sunna kubwa siku ya Ijumaa kuvaa nguo nyeupe. Sio lazima iwe kanzu nyeupe, nguo nyeupe inaitwa yaumul adhhar, siku ya wazi, siku dhahir. Katika hadithi nyingine ya Imam Ahmad ikapokea, anasema fa akthiru minas salati alayya fi lailatil gharrai wal yaumil adhhar, kithirisheni kuniswalia sana katika usiku mtukufu huu, usiku tulioamkia leo, wal yaumil adhhar, na siku nyeupe ndio hii siku nyeupe hii. Wewe kama Muislamu na huna dharura itakayokufanya uvae nguo isiyokuwa nyeupe, bwana, vaa nguo nyeupe uje msikitini. Hii sunna imesaulika, basi mpaka makhatibu utashangaa, utamkuta mtu kavaa kanzu na anahutubia juba la bluu, lakini kwa sababu anapenda sana timu yake, juba la rangi ya timu yake. Mwingine anapenda sana chama chake, anakuja na kijani. Fa akthiru min as-salati alayya fi lailatil gharra'i wal yawmil adhhar.